Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu tumefika salama Kamenge hapa Mirango kwa harakati zetu za Al Huda kila wiki kuhakikisha tunamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu awarehemu ndugu zetu ambao waliotangulia makaburini, na sisi pia tunamwomba Mungu atupatie mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu ambao tumeshiriki pamoja katika harakati yetu hii ya leo, sawa na tarehe ya leo ni tarehe 21 mwezi wa 6 2025. Juhudi zetu sisi kama wanadini ni kuhakikisha tunaiacha alama ya kuweza kuutumikia Uislamu. Dunia namna ilivyo inazidi kubadilika. Dunia namna ilivyo inazidi kwenda katika nyakati za mwisho ambazo tutayaona matukio mengi sana, maradhi mengi sana. Si ajabu leo ukamwona mtoto wa miaka 7 yuko na presha. Wakati zamani hicho kitu kilikuwaga presha ni kwa watu wazito, watu wakubwa. Lakini dunia sehemu ambapo inapofikia unaweza ukaona maajabu. Lakini lengo ni kwa sababu Mungu analeta haya ili tubadilike. Lakini sisi kama nguzo yetu kubwa ya Al Huda ni kuhakikisha kwamba tunautumikia Uislamu, lakini na kuwaonesha Waislamu kile ambacho kinachohitajika ili tusafiri kwa pamoja na kufika salama kwa Mola wetu. Nimepitia madrasa ya msikiti huu, kama unavyoona ni msikiti uliosaulika huko hapa hapa Bujumbura. Lakini sisi nia yetu na lengo letu ni kuwaonesheni yaliyokuwa ya kheri ili tushirikiane nao. Ndugu zangu, katika mkusanyiko wa magrupu yetu ya WhatsApp tumejitahidi sana kuongeza grupu lingine ambalo ni la madrasa online, ambalo tukasema grupu hili litakuwa kwenye kazi yake kubwa ni kukusanya masahafu na majuzu na chaki, angalau kutoa limoja kwa mwezi. Tumejitahidi kila mwisho wa mwezi tunakusanya vitabu masafu 50 pamoja na juzu 50, na alhamdulillah tunaenda vizuri. Nimepita nimewaona watoto zetu humu ndani wakiwa wengi, wameniomba mambo matano. Moja katika hayo matano, kwanza waliomba uniforme, na wao wajihisi kwamba hapa Kamenge Wakristo ni wengi, nadhani mnazisikia ngoma zinapigwa za kanisani hivi. Kwa mtoto hata akija amevaa ile uniform ajisikii kama kweli na anaenda katika madrasa, anaenda kuitafuta elimu ambayo itakuja kusaidia neema ya Uislamu katika maeneo haya. Jambo la pili ambalo ameniomba ni masafu, lakini na vitabu vya Nuran Kaida. Alhamdulillah, jana kupitia ofisi, kupitia mchango tulipokea masafu 50 na tulipokea na Nuran Kaida 50. Vyote ni kwa ajili ya watoto zetu hawa pamoja na dada zetu ambao wapo katika madrasa. Wallahi, tazama sehemu ambapo wanasomea, bado wangaliki wanakaa kwenye hema. Ni Bujumbura hapa, sio milimani. Tiketi ambayo kila mmoja mmelipa ni 1000. Kwa mtu mwanaishi Kamenge hapa huwezi ukalipa tiketi. Kwa mtu mwanaishi Kinama ni jirani, lakini hapa hapa Bujumbura kuna wanafunzi ambao wangali wanakaa kwenye mahema, na sio hema tu, ni hema ambazo walivyomaliza chantier ndio ambao watoto wanaikalia. Ni uchungu uliokuwa mkubwa sana, lakini nia na lengo letu ni kupambana na kuweza kuwaboreshea katika hilo. Bado tutakimbia kutafuta pia kupata angalau busate ima tapi ya kuenea watoto wasome sehemu ambayo itakayokuwa ni nzuri. Msikiti mzima mmeona hauna choo, tayari wameniomba wapate choo, kwa sababu wanapotaka kwenda chooni wanaenda kuwazima kwa majirani, na majirani ambao wanaozunguka msikiti huu ni Wakristo. Kwa at least wanapoenda katika choo, Wakristo unajua kwamba wakati mwingine nidhamu, pombe hapa ni Kamenge, choo ambacho ndani yake watu ambao wamelewa, inakuwa kidogo harufu yake tunaweza tukawauguza hawa watoto. Kwa tafsiri yake hapa si tu kwa watoto, hata watu wenye kusali hapa hawana choo katika msikiti huu.
Kwa tutakimbizana kwa pamoja. Pia wameniomba hilo niwafanyie choo, na alhamdulillah kwa ushirikiano tunaweza. Hawana maji. Nadhani mmeona hata tulipofanya usafi tu ni jibana bana ili mradi maji tusiyamalize. Hawana maji hapa ya bomba. Na si bomba tu, huku Mirango kusema hata bomba ziwepo. Tunasafiri kwa pamoja kuwawekea kisima cha maji. Tunataka tuifunge sadaka yetu ya sadaka tunjaria ya kuwekea kisima cha maji. Kisima hichi kitatuchukua gharama, lakini tukichungulia makaburi yetu tutaona kuwa kama sio gharama. Tukitazama maisha ya dunia tutaona kama ni vikubwa, lakini wallahi kwa Mungu ni vidogo sana. Tulivyosema tuwatengenezee watu wa Mzinda pale ni Msenyi, sehemu ya kuoshea maiti, tumeona kuwa kama mambo ni magumu, lakini alhamdulillah tulimaliza kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo hapa tunataka tuwawekee kisima ambacho kitatuchukua gharama. Mwaka jana nimeuliza kile kipompe kina gharama yake mpaka milioni 3, 3.5. Lakini nasubiria siku ya kwanza ndaenda kuuliza gharama ya kile kipompe na yote kwa ujumla. Watajitolea makarimu ambao wanaelewa ubora wa sadaka tunjaria kwa ajili ya kisima. Alhamdulillah. Jana wakati naongea kwenye masuala ya kisima, yuko dada yetu mmoja ambaye yuko katika kundi letu la Al-Huda, ana mtoto wake yuko nje, akamfahamisha, ushaganipa vitu vingi kama mama yako, ushaganiuzia nguo na kula vizuri, lakini mwanangu, yote utakayoyafanya huko nje ya Burundi usinitizame mimi tu, ikumbuke na akhera yako. Sikiliza fikra ya mzazi ambaye anampatia. Anaambia kuna sehemu ambayo kiongozi wetu anataka kuweka kisima na kuomba mwanangu uwe mtu wa mwanzo wa kuchangia sadaka kwa ajili ya akhera yako. Ni mzazi anamwambia mtoto wake. Mtoto anamwambia mama, mimi uwezo labda pengine haujakaa vizuri, lakini acha na mimi niingize sadaka yangu hapa. Jana ofisini kapokea milioni 1 kutoka kwa mtoto wake ambaye yuko nje. Kwa huyu ametupatia sisi hamasa ya mwanzo wa kuanza kuwekea kisima hapa, milioni 1 franga za Burundi. Kwa hiyo hata kama itakuwa kisima kitatubeba gharama milioni, watu 4 wanaweza wakalimaliza, milioni watu 5 wanaweza wakamaliza. Lakini hawa ni wale ambao wanaifikiria akhera yao. Kutoa milioni 1 kwa hali tuliyokuwa nayo ni mtaji na ni mahari ya mtu hayo. Lakini kuna mtu anaiona milioni yake itangulize nuru ya kaburi yake. Wallahi Mungu amlipe kila la kheri na ambarikie katika mengi. Sio kwamba wengi ambao wako nje ya Burundi, ni wachache sana ambao wanakumbuka. Huyu msikiti mnavyouona mpaka umesimama hapa ulikarabatiwa na mtu mmoja tu ambao ni mcheza mpira tu. Akasema mimi nacheza mpira, nishafanyia mambo mengi sana nyumbani kwangu, familia yangu, lakini acha na nimfanyie Mungu. Pale nitakaposhindwa sasa, Waislamu wengine watakuja kumalizia. Amekarabati hapa na amefikisha kwenye hatua nzuri sana. Akasema basi uwezo wangu umeishia hapo, naye Mungu amlipe kila la kheri. Lakini zamani tulikuwa tunasalia humo ndani. Kama miaka 5 iliyopita imamu alikuwa ananiomba, Hamza njoo hamasishe, Hamza, Hamza. Alhamdulillah, nadhani unaona kidogo wanajistiri sehemu yake. Kwa mambo matatu ambayo tunataka tuyafanye ni masafu ambayo tarehe 29 nimekubaliana nao hao watoto, ambao itakuwa ni dimasha kufuatia. Ndio nimewambia nitakuja hapa na waletea hiyo vitabu, lakini sana sana na nitakuwa nimeanza kuwajengea kwanza choo. Watakuwa wameanza kupata choo chao, huku tukiwa tunakimbizana kwa ajili ya kuweza kuwawekea kisima cha maji. Mungu atutimizie katika malengo hayo na atubarikie katika mengi.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.